Diamond kaingia katika Global Spin ya Grammy. Wewe ukiwa kama mtu ambaye anasupport muziki wa Kitanzania, hii ni hatua gani?
Ni hatua nzuri, ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania, kwa sababu yule akiingia mwanamuziki yoyote yule akiingia kwenye tuzo kama hizo hajiwakilishi yeye, yani anakuwa amewakilisha nchi, kwa sababu kule watu wanaangalia mataifa. Umeona? Kwa sababu itajulikana huyu mwanamuziki katoka taifa fulani, katoka Tanzania. Kwangu mimi najiproud kwa sababu kesho na kesho kutwa na mimi Muki inawezekana nikaingia kwenye hizo tuzo au nikapata nafasi ya kufanya performance. Kwa hiyo ni jambo kwangu mimi najiproud kwa Diamond, kwangu mimi najiproud kwa Diamond kupata hiyo nafasi. Tukiacha zile tu tabia zake, roho lake, ni hivyo basi, lakini najiproud.
Tabia gani Muki?
Si hizo tabia za ambazo yeye anataka kuwa yeye tu pale namba moja, wakati kuna watu pia wana uwezo wa kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Sasa Diamond anatoa madude na nyinyi mkitoa madude mtakuwa namba moja.
Sasa unajua mpaka unakuwa pale kuna vitu vinavyoendelea, umeelewa? Mashabiki sio lazima waone. Mashabiki hawajui. Umeelewa? Hawajui kitu gani mpaka mtu anakuwa pale. Utakuta anapigwa vita mtu fulani ili ashuke yeye apande. So, bora iwe vita ya kwenye mziki kuonesha uwezo. Lakini inawezekana sio aoneshe uwezo, lakini anaenda tofauti na mziki, kwa anapigwa vita nyingine. Umeelewa? Vita ambayo haionekani. Kwa sasa unajikuta basi inafanyaje sasa? Watu sio kujua kupigana vita hizo, tunatulia. Tukitulizwa tumetulizwa, tunawaacha waende. Ndio kama hivyo, lakini mimi najiproud, dakika mwisho tunaipaza nchi.
Kwa jamaa anapiga makombola.
Ya, wana makombola yao wenyewe wanayajua. Ya.
Makombola.
Ya, wana makombola yao.
Lakini mshikaji wako yule.
Mimi sina ushikaji na Diamond.
Unamkataa Muki?
Kweli sina ushikaji naye. Ilikuwa labda kipindi hicho, lakini sasa hivi sina ushikaji naye.
Je, akitokea bwana tupige goma letu Muki?
Hiyo inakuwa ni biashara. Kwenye biashara mimi simkatagi mtu. Yaani kama ni biashara tunafanya. Lakini sio ushikaji, sinaga ushikaji na mtu.
Kwa maadui wote wa Diamond kumbe anapiga makombola.
Kwanza umenifuata kwa sababu ya Diamond au?
Tunazungumza jamani, tumeanza kumzungumzia Diamond. Ngoma Masiala unaona inafanya poa sana. Ni ngoma ya international niseme kuwa. Umepiga na nani yule?
Ile ngoma sio ya kwangu wala sio ya Makomando, ila ile ngoma ni ya DJ Gibbs ambaye ametushirikisha sisi. Ameona uwezo wetu na bado kuna nafasi wa mashabiki wanatuhitaji. Kwa hiyo ndo ametushirikisha. Kuna hiyo Masiara na pia kuna Komwe tumeshirikishwa pia na Jiril. Kwa sisi tunatoa ngoma tu za kushirikishwa.
Za kushirikisha.
Maana yake tukitoa za kwetu tutavuruga kabisa nini?
Mimi nataka tukae pale kwenye Komwe. Tumeona Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Wema Sepetu wana makomwe. Hii kwako imekuwaje mpaka ukika mistari Zari the Boss Lady sijui eh?
Hiyo imetokea tu kama ni kukamilisha wimbo ukamilike na kama joke. Hiyo ule ni comedy song, ni comedy, yani ni wimbo wa utani. Sio kwamba na Makomo ndo niaminishe kwamba Makomo ni baya, hapana. Na ndio maana mule hata Komwe Zari ukimwona ametokea vizuri mzuri. Sho Madjozi katokea katafuta picha nzuri, katokea haja editiwa vibaya.
Shemeji.
Ya, alikuwaga shemeji lakini kwa sasa sio.
Hivi mara mwisho kuongea naye kwa lini?
2010 na 2020. 2020 kama miaka mitatu nyuma.
2020. Jamani. Na katufollow Instagram.
Ya, amenifollow muda sana. Amenifollow muda, kwa hiyo ni kawaida. Ya.
Kawaida.
Mimi kwangu kawaida kwa sababu kunifollow pia namba yake, namba tu ninayo sasa, si kawaida tu hata kunifollow.
Hivi kwa nini Watanzania, wasanii wa Kitanzania wamekuwa yani support sana muziki wao, wamekuwa support sana Nigeria huko na huko. Yani tukizungumzia jamani huyu mtu fulani hivi sitaki aende.
Nahisi tumeshindwa kubrand muziki wetu. Ya, ndio maana inakuwa hivyo. Lakini kama ingekuwa tunaweza kubrand, nikizungumzia branding ya muziki wetu wa Tanzania, kuanzia ma DJ, ma presenter, kama nyinyi online TV, mnafuata trend. Yaani kama kitu kina trend, hamwangalii title kama hii title inayo trend imetoka chimbuko lake ni wapi. Nyinyi mnafuata tu trend, na pia siwalaumu kwa sababu nyinyi na nyinyi pia mnafanya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo ndio tunaposhindwa, kwa sababu mimi naweza ka trend kwenye sound ya Nigeria, Au naweza ka trend kama sasa hivi amapiano inapata nafasi sana kwenye playlist za ma DJ. Sasa mimi kwa nini niendelee kuimba Bongo Flava? Na mimi naingia studio nafanya mapiano.
Sasa kama ukifanya amapiano huoni kama Bongo Flava unaiangusha chini hivi?
Sasa tatizo sio mimi, tatizo hao ambao wanafikisha ujumbe kwa mashabiki. Mashabiki ujue wanasikiliza kile kitu ambacho wanamsikiza DJ anapiga nini sasa hivi. Kadri siku wimbo unavolia, mshabiki ndo anapata message, ndo anasikiza ule wimbo, unamkaa kwenye kichwa. Mwisho siku anaamua kuingia kwenda kudownload. Na yeye anausikiliza.
Kwa hiyo ma DJ wakiacha kupiga ngoma za amapiano, kwa tunapiga za kwetu na unapiga za hapa hapa.
Sio ma DJ tu wala sio mimi tu. Yaani kwamba hatukatazwi kupigwa nyimbo kama piano, hatukatazwi au hawakatazwi. Lakini inabidi tungepata, wangeweka kipaumbele sana sound ya nyumbani. Yaani kwamba mimi leo nisiogope kutoa mchiriku. Yaani au nisiogope kutoa singeli, kufanya singeli. Au sasa hivi nisiogope kufanya mnanda. Umeelewa? Au nisiogope kufanya taarabu. Kwa sababu ni muziki wa nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ninapokuwa nikisikiliza au nikiangalia TV, naona kabisa hapa nyimbo 10 zote ya mapiano. Na ndio watu wanazoliki link nazo, ni wakina Harmonize ndio wanapatia nazo show. Hainogi kama na Simba bila Yanga hainogi. Hiyo inapigwa. Mimi mwenyewe Bongo Flava labda ikipiga imepigwa kidogo. Nikienda zangu club nakuta huko tu keke watu wa vichwa tu hivi. Sasa na mimi kwa nini singe studio?
Hivi goma gani la mapiano la msanii wa kibongo ambao unalikubali?
Dia tamu.
La Marioo.
Umeona sasa?
Lakini bwana ile goma limekosa miraba.
Sijajua sasa wenyewe wana ratiba zao wanaogawa miraba. Lakini mimi siwezi kuingilia kwa nini kakosa. Labda wanahesabu zile za huko. Sio mbona kuna mangoma yetu kibao ambayo ameiti hatujapata miraba na hata hatujaitwa kwenye vikao na nini hatujaalikwa, tunasikia tu taarifa juu kwa juu. Kwa hiyo vitu, lakini hivyo ni vitu tu vya kupita kwangu mimi ninavyoviona. Au kwa makomando nachukulia tu okay. Itakayofuata nitaalikwa. Yeah.
Baba Levo anakuambia Marioo hawezi kupata tuzo yote hata kama zikitolewa tuzo za Tanzania. Na Marioo alisema kuwa yeye ndio msanii bora kama tuzo za Tanzania zikitoka, video bora, nyimbo bora, Bia Tamu. Hapo nao unazungumza nini?
Baba Levo naye kuna muda anajitoa ufahamu bwana. Mtu mzima bwana, hebu atulie, atulie na watu wazima wenzake. Awaache watoto wafanye muziki. Awaache watoto wafanye muziki, yeye mtu mzima atulie kwa na familia nini. Kwanza apate bahati tu, yeye ni chawa chawa, atabaki kwa chawa. Kwa hiyo si mwingine dogo dogo kafanya kazi. Nani Marioo ameiti sana.
Baba Levo cha kweli.
Anaita uchawa bwana. Alafu anamletea uchawa, bora hawagombani au hawasemi hawa kina wengine huko wakubwa wenzie.
Sio dogo janja.
Mwache. Mdogo kweli anastahili kusema hivyo. Yaani mimi mwenyewe ni msanii sana, ni brand, lakini ambaye kweli najua kabisa mwaka jana sikufanya au makomando haikutoa kazi ambazo kusema watu waseme labda ndo tunaanza mwaka huu 2022. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwanamuziki mwenzangu akifanya vizuri lazima nimwambie. Lakini sasa uso unaingiza tu ndo hao hao wanaofanya, anataka kubaki zaidi yule yule ambao analipwa mshahara. Kwa sababu hatetei kibarua chake kwa Diamond. Wakati kweli Marioo ndo kafanya vizuri. Aduka Marioo anafuata Harmonize. Umeelewa? Mkiba. Umeelewa? Kwa ukweli ndio huo.
Kwa hiyo ukitaja wasanii wako watano bora hapa Tanzania, wa kwanza nani?
Wa kwanza Marioo.
Marioo.
Yeah.
Alikiba.
Alikiba kafanya vizuri. Alikiba kwanza usiwezi kumfananisha na Marioo. Alikiba ni mkubwa. Ni mkubwa sana.
Wewe usimsema wa kwanza Marioo.
Ila kwenye kufanya vizuri kwenye generation yetu ni Marioo.
Marioo.
Yeah.
Wa pili?
Harmonize.
Konde. Wa tatu?
Wengine bana siwafuatili sana, lakini hao.
Hivi Msami mara mwisho kuzungumza naye kwa lini?
Mimi na Msami hatuzungumzi, hatuna mazungumzo.
Kwa nini?
Kwa sababu njia zangu nazopita na yeye tofauti. Mimi napita huku, anapita huku. Kwa hata kukutana ni issue. Kwa hatuwezi kukutana kirahisi.
Lakini Msami alikuwa anaita kama kuchuana fulani hivi na Makomando. Na baadaye Msami akatulia, Makomando nayo akatulia. Hapo vipi?
Msami hawezi bwana. Hawezi kushindana na sisi.
Hawezi kabisa.
Na swala hapo nilimwachaga Fred aongee kwa sababu mimi siwezi kukaa sasa hivi kupoteza muda kumuongelea mtu. Kwanza na kuulizwa tu kuhusu mtu sipendagi kujibu basi tu. Yaani sijui, yani kwa sababu tu wewe mwenyewe pia bwana mdogo inabidi tu nikujibu.
Kwa sababu inawezekana kwa hujui unachokifanya. Kwa hiyo inabidi nikujibu ili mradi hivyo. Ila mimi Msami siwezi sana kumuongelea kwa sababu level zake na zangu tofauti.
Hivi Nandy na Zuchu nani mkali kwa kuimba?
Kwa kuimba? Wote wakali, wote wanafanya vizuri. Lakini japokuwa Nandy zaidi.
Nandy zaidi. Most female artist in Tanzania right now, Zuchu. Unakubaliana na hiyo?
Kwa nini unaniuliza maswali hayo? Lengo lako ni nini dogo?
Nataka nifahamu, tumezungumzia wanaume. Upande wa kike nao jamani, tuna balance gender.
Sasa mimi tatizo sipo kwenye nafasi ya kusema labda mimi ndo natoa tuzo. Anaona niuliza maswali kama mimi ndo natoa tuzo.
Ah, ni msanii, Muki wewe ni msanii, lakini
Kwa nini usiniulize mimi nipo kwenye nafasi gani?
ndo
Unanijua mimi?
tunakuja Muki jamani, tuna balance gender, tusiache wakina dada nyuma.
Wote wako vizuri. Sijajua sasa watakao kuja kutoa tuzo, lakini wote wanafanya vizuri. Na napenda nguvu zao wanazofanya, wanajituma. Japokuwa naweza nikampa Nandy asilimia kubwa kwa sababu Nandy ametoka mwenyewe, amepambana mwenyewe, hayuko chini ya lebo yoyote na anapambana na tunamuona anaenda mbali, anapesha bendera. Zuchu yupo kwenye lebo na ina maana lebo aliyokuwepo ina nguvu. Kwa hiyo ndio maana yuko pale. Vutia picha asingekuwa kwenye ile lebo.
Ingekuwaje?
Ingekuwaje? Kwa hiyo Nandy bado atabaki kuwa mkubwa.
Kuna shabiki mmoja alisema da, natamani siku moja Aslay apige ngoma na Muki. Akilini mwako tayari ishajijenga bwana, natamani kupiga ngoma na Aslay.
Of course nahisi tunatamaniana. Yeah.
Ashai kuambia Aslay bwana, natamani kufanya naye kazi bro.
Hajawahi kuniambia na tunakutana tunapiga tu stories za kawaida. Nahisi haijatokea hiyo timing. Unajua pia sometimes msanii na msanii wakifanya kazi inakuwa kama vibe. Unajua vibe sio kupanga. Yaani au pia aina ya muziki. Kwa sababu kama mimi kuna aina ya muziki nikipata naweza nikamtafuta Aslay. Lakini kama sijapata siwezi kumtafuta Aslay ili mradi awepo kwenye kazi yangu. Au Aslay hawezi kunitafuta mimi ili mradi watu wanataka kufanya na kazi na mimi na Muki. Aslay na Muki. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo atakapopata aina ya muziki ambao mimi sauti yangu itafiti, lazima atanipigia simu. Na mimi sina hiana. Mimi nafanya.
Eh bwana, tunatamani hiyo collab kati ya Aslay na Muki itokee bwana. Tunamuelewa Muki, tunamuelewa Aslay. Japo kwa watu wanabzoba na Aslay, kazi ishaisha, Aslay hana kipaji tena, nafasi yake imechukuliwa na Mbosso na Marioo, vitu kama hivyo. Ni hivi ni kweli nafasi ya Aslay imechukuliwa na Marioo na Mbosso?
Yaani leo umekuja kuniuliza maswali kama mimi mshabiki, haina shida, fresh.
Wewe unafahamu hao wote hawa.
Kila mtu ana nafasi yake. Umeelewa? Aslay ana nafasi yake kwenye mziki huu na hakunaga msanii anayepotea. Umeelewa? Msanii ukishakuwa brand ni brand tu. Na ndio maana kwa nini wewe umetoka huku mbali ulipotoka umenipigia simu umenitafuta uje kunioji? Ina maana ni brand ambayo bado inahitajika na ni brand ambayo ipo.
Of course.
Umeelewa? Iliwezekana mara kwanza ilikuwa inashindikana kumfuata Muki kama Muki lazima tuwe makomando, lakini sasa hivi ni brand yangu, unaweza kumfuata Muki kama Muki peke yake na watu wakanisikiliza. Kwa hiyo ni brand ambayo ipo, inajitegemea na ni brand kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo Aslay siwezi kusema amepotea, yupo. Na bado kazi zake zinasikilizwa na bado mimi kwangu namuhitaji, bado masikio yangu yanamhitaji kumsikia Aslay. Umeelewa?
Hivi goma la Omoyo tumelisikia ile Omoyo remix ya Harmonize na yule mwanadada. Goma lipoje vile?
Sijapata muda wa kusikiliza.
Omoyo.
Kiukweli naongea kweli, sijasikiliza. Siwezi kuongea vitu vya uongo, sijasikiliza. Labda nikitoka hapa, kwa sababu wewe tayari umeshaniambia inabidi nikasikilize.
Kasikilize.
Sawa.
Kuna madini ambayo hata Muki anaweza akapita nayo mule. Madini kutoka kwa Konde teacher. Jamaa anafundisha kweli muziki teacher. Una
Kwenye nafasi yake na aina ya muziki anaofanya ni teacher. Yeah.
credit.
Yeah, kwa anafanya muziki mzuri fresh.
Okay, Muki tutegemee labda hivi siku za hivi karibuni kupata ngoma kali kutoka kwa Muki ama Makomando.
Basi hiyo siku naisubiri na mimi utakavyoenda kumuuliza msanii mwingine kuhusu Muki au kuhusu Makomando, nyimbo tulizozitoa na kuhusu hii Masiara na Komwe, kwa upate nafasi kumpigia hata Harmonize ukamuulize kuhusu Muki au huyo Marioo au huyo Diamond, nenda kamuulize kuhusu Muki, uone atakujibu nini.
Diamond. Lion Diamond.
Wote si usigende kwa Diamond peke yake, ganda na kwa wengine, kwa sababu wote si tuna nafasi ya kufanya. Dunia uwanja ni mpana.
Dunia ni ya kwetu kidera.
Hivi msanii akiingia katika lebo afu akaja akatoka, thamani yake inashuka ama thamani yake ipo pale pale?
Thamani inapanda zaidi kwa sababu amejiamini kwamba anaweza kujitegemea na anaweza kujiongoza. Kwa hiyo thamani inapanda. Ila kwa Bongo mashabiki the way walivyotengenezewa kwamba basi anaenda kupotea. Unajua hakuna kitu kibaya kama roho. Roho inatengeneza jambo, inatengeneza kimvuli ambacho hakikufanya uende, kinakurudisha. Nikiongea hapa watu ambao wenye imani sana za dini wanaelewa naongelea nini. Kwa hiyo ila kwangu mimi naamini mtu akitoka kwenye lebo anakuwa amejiongeza, anakuwa ni mkubwa zaidi. Ila tu atakuwa na vita kubwa sana kutokana na ile lebo alivyotoka, kama mawili, ametoka kwa ubaya au ametoka vizuri kwa wema. Lakini siku zote hata kama ukitoka kwa wema sehemu, yule aliyokuwa anakusimamia atakuwa akuombei mema wewe. Unaelewa, atakuwa akuombei mema kwa sababu anataka hakikishe huyu alivyokuwa hapa ndo anaenda. Yaani huyu ndo hapa mkubwa. Kwa hiyo atakuomba wewe ushuke au upotee, ili mradi aseme unaona kwa ulitoka. Sasa kama mapenzi, kwenye mapenzi hivyo hivyo ndio sasa kama unavyokuwa na lebo. Na ndio maana hata mimi nashukuru sisi hatujaigi kuwa chini ya lebo yoyote. Mpaka sasa hivi.
Wenyewe kwa wenyewe.
Makomando tu makomando, Muki kama Muki, unachokiona chochote kinaenda ni mimi. Yaani mimi ndo boss, mimi ndo nalipa watu mishahara, mimi ndo najua mwenyewe napita wapi.
Kila kitu.
Kila kitu nafanya Muki kama Muki. Umeelewa? Nikiona tu labda nimeshindwa, nimekwama sehemu, ndo naweza nikampigia mdau wote, nikamueleza shida yangu, jambo langu akanisimamia. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa bado tu, hata nikiwa kule nimekuwa mwenyewe, mimi ndo nitaanzisha rebo yangu. Na hata kama nikiwa kuna rebo ikinihitaji, ninaweza sasa nikawa na mipango yangu mimi. Umeelewa? Yaani nikasema bwana, mikakati yangu mimi iko hivi, ili nifanye kazi na wewe. Mkataba wako rekebisha hapa na hapa, au mkataba wangu unataka useme hivi na hivi, ili mradi tu kwamba tusibanane hata nikitaka kutoka. Kwa hiyo ndo vita ambayo sasa hivi anaiona Harmonize. Umeelewa? Ndio vita ambazo anazoziona hata Rayvanny, labda alitaka kutoka WCB anashindwa.
Hivi itaka kutoka yule?
Ninavyosikia.
Lakini tumesikia ni mtoto wa Banza Stone, Hans Stone ndo ambaye ametoka Wasafi, lakini sio
Sasa yule maskini Mungu Hanstone yule kutoa muombe dua.
kwa nini?
Kajifunga funga kamba yule. Simuona kama hata Rich Mavoko, unafikiri anaombewa maheri Rich Mavoko. Lakini wewe unavyofikiri Rich Mavoko msanii mdogo au msanii mpole?
Msanii mkubwa.
Msanii mkali yule, sio mpole.
Afu za chini ya kapeti tunafunua na kufunulia Muki kuwa jamaa kashaenda Kings.
Rich Mavoko. Fresh tu. Utafanyaje?
Unamwambia kheri.
Mimi namwombea heri, lakini Rich Mavoko ni msanii mkali, sio msanii mpole. Lakini angalia kule alipotoka kule, ile timu ile na nini, kama alichokisema Harmonize, watu wakiona cha kipumbavu, lakini ndivyo ilivyo. Hata ndio maana nasema hata kwenye mapenzi ukiachana na mwanamke, maex hawaombeani heri. Yaani yeye ataomba wewe kule ufubae na mimi huku nifubae, uambie umeona ulivyokuwa na mimi ndio ulikuwa unang'aa. Yaani akuombei kabisa. Ila tofauti tu nashukuru mimi. Mimi hata ex wangu nikiachana naye bwana, nikimwona nang'aa na furaha, naona fresh, itakuwa mimi nilikuwa nakosea. Umeelewa? Ndio kwenye lebo hivyo hivyo.
Mambo hayo.
Hivyo hivyo.
Mule mule.
Mule mule. Umeelewa? Mtu kama Rayvanny nimesikia alikuwa anataka kutoka kambi analipishwa bilioni 2.
Ya kweli hayo.
Nimesikia lakini chini kwa chini.
Wapi Muki? Ya kapeti unatufunulia. Bilioni ngapi?
Bilioni 2 ndio nilivyosikia. Si nani alilopoka kati ya stories, simkumbuki ni nani. Lakini kasema kama ni kweli, kwa nini inakuwa hivi? Unaelewa? Sasa mtu anakuwa anafanya utumwa. Yaani unakuwa unafanya mziki lakini mziki wenyewe unakutesa. Kwa sababu mimi leo mziki wangu nafanya mziki, sauti ya kwangu mwenyewe tena initese. Yaani mimi ndo naimba mziki. Na uimba mwenyewe studio naumiza kichwa. Tena wewe mziki tena unitese mimi.
Unipige limit.
Au nipige limit kweli? Ndio vitu ambavyo mimi sivitaki. Yaani mimi nimetoka nimesema hata kwa mfano hata lebo yoyote ambayo iko juu ambazo zipo zimetaka kufanya kazi na Muki au na Makomando, nitakuwa na mikakati yangu au na masharti yangu. Umeelewa?
Nataka kuendeshwa.
Yaani mimi sitaki. Otherwise mimi siwezi kuendeshwa. Kwanza mimi mwenzako sipendi hela.
Upendi?
Sipendi hela.
Ah wewe. Kwa nini unaimba muziki?
Muziki nafanya.
Si biashara.
Yaani mimi muziki ndio utanipa hizo hela zangu kwa sababu nimefanya kazi. Yaani usihisi nitapenda hela zako za dezo. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo usihisi ukaja ukanitishia kuhusu pesa.
Kwanza ni mbaya sana mwanaume kupewa hela za dezo.
Nadhani umenielewa eh? Kwa hiyo sasa usije ukaja ukajifanya na lebo yako, ukajifanya ukaniwekea tamaa ya pesa, afu tukaona nibana pale.
Sasa mwanao mbona anaomba hela?
Nani?
Mwanao.
Mwanangu gani?
Echi baba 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 baba.
Asijui, labda ye mwenyewe, labda kwake hela ina nafasi kubwa. Mimi hela siitafuti, hela inanitafuta mimi.
Afu kamia upande wa pili, mara sasa hivi karudi huku, mara mpost Diamond, mara Alikiba, mara Harmonize, hatumuelewi mwanao juu yule.
Yule sio mwanangu, ni kakaangu.
Si ndio hivyo ule ukaribu wa sasa hivi tunaitana wanangu.
Sasa sijui mwenyewe labda ameamua kwa nini ameamua kufanya hivyo, yeye ndo anajua. Lakini japo kwa mimi sipendi sana kuviongelea hivyo vitu. Ya, lakini wewe daka pointi zangu. Izidake vizuri kabisa kwamba ujue yani mimi pesa hainiendeshi. Mjue kabisa. Mimi ndo naiendesha pesa.
I like that.
Ya, pesa hainiendeshi.
Wewe unaendesha?
Mimi ndo naiendesha pesa. Hichi ninachokifanya ndio pesa itanifuata kutokana na ninachokifanya. Mashabiki zangu au mashabiki wa Makomando, nitakapofanya kazi nzuri, wakisikia nimeandaa show watakuja. Ndio ile pesa mimi ndo naipata.
Hivi Muki, ushaingia katika mambo ya mandumba ndumba katika muziki wako kuweza kupush?
Zamani ndo nilikuwa nafanya shiriki, lakini sikujaona faida ya shiriki
Lakini kuna watu wanafanya hivyo sana, wakubwa kabisa.
sana. Ila mimi ya wanafanya sana kwa sababu sijawahi kukaa sehemu. Yaani kwanza hata sasa hivi mimi hata sasa hivi nikisema hata hii ngoma Masiara anavyofanya vizuri, si Komwe, hata Komwe haijatoka video wala audio imetoka tu audio Mark Nice. Album Place ipo huko. Lakini ni wimbo tu tumepost, lakini wimbo ambao ila watu wananitumia message. Yaani hawaiamini kazi ya Mungu. Unaelewa? Yaani wanaidharau sijui. Wananitumia message. Ai bwana, huyo mganga mlenda sasa hivi. Yaani mimi sana shangaa. Kwa nini hamtaki kuamini nguvu ya Mungu inafanya kazi? Kwamba nikifanya tu kitu ni kitu kiko kwa kikubwa na ndio watakachokisema. Kuna kipindi mimi nilikuwa naitwaga Freemason.
Ah?
Yeah. Mimi nikaona sasa sijui Freemason ni nini. Nikawa sasa nafuatilia nijue ni nini.
Unafuatilia?
Unaelewa? Naifuatilia ni nini mpaka naambiwa unakuwa Freemason unakuwa una nguvu hivyo. Una power. Umeelewa? Sasa juzi hapa ndo napigiwa simu. Naambia bwana mganga ameenda sasa hivi. Hatari. Nikamwambia hamna. Naweza mimi sienda popote. Mungu huyo hapa ananiona, sijaenda popote. Zaidi tu mimi nashiriki dua. Tena nafsi yangu au imani yangu naambiwa anaenda kwenye dua. Na zita mashehe pale. Kama nikipata hisia zangu zikiniambia kwa mashehe, naita mashehe, wanakaa chini wanapiga kitabu, nasomewa pale na naomba vile ninavyoambiwa unavyotaka kuongea na Mungu, naongea naye. Siku ikinituma imani yangu, nenda kanisani, naenda kwa sababu Saidi Christopher. Naenda. Naenda kanisani nafanyia maombi.
Hivi nyakati hizo alikushawishi nani au alikupeleka nani? Usimtaje jina lakini niambie title yake.
Kunipeleka kwa waganga.
Zizo.
Nilishawishiwa tu na wakubwa zangu. Upande wa familia yangu, upande wa familia, upande wa mama huko.
Wa muziki
Ni hizo ni mira. Wanasema nyinyi ni mira, lakini ndio huyo. Mimi sipendi kuishi kimasharti. Kwa hiyo napenda kuishi mimi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepitia hustling, maumivu mengi, lakini nishazoea maumivu sasa hivi yameshakuwa kwangu kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo navumilia, maisha yanaendelea, naamka salama hivyo. Kama nitapata raha basi pia namshukuru Mungu, asante. Leo na enjoy, watu wananifuatilia, nashukuru. Nimekosa, nimepitia maumivu, maumivu yangu nitapambana nayo, yatapita, nashukuru.
hivi Muki umeoa eh?
Mimi sijaoa
Kwa nini?
bado, nahisi Mungu bado hajaniletea mtu wa
Ila tuna mtoto
Mimi nina watoto wawili.
wawili.
Yeah.
Wa kike na kiume au wa kiume tu?
Wa kiume tupo, kila mtoto na mama yake wapo huko.
We. Au ndo Sho Madjozi kama staki Muki.
Nilivyokuwa na Sho Madjozi sikuwaga na mtoto. Nilikuwa na
Alikuwa anakujaga magetoni sana.
unajibu unavutia picha.
Bwana tulikuwa na Muki, Kamanda Muki mimi napenda kumuita kutoka Makomando and of course
Sasa hivi natumia Instagram Muki_Mingo.
Muki Mukimingo anapatikana on Instagram.
Mingo.
E bwana, nakwenda kama wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Niite the African Voice on my Instagram, napatikana kama AfricanVoice_tz. Tumalizie kwa kionjo cha Komwe.
Shoma Jozi anali komwe, Leoneni komwe, Lulu komwe, Majei komwe, Nandy anali komwe, Nenga komwe, Whozu komwe.
Komwe. Sema maneno matatu kwa mashabiki zako.
Mimi nafurahi mashabiki zangu wananiamini na pia wazidi kunifuatilia, wanifollow, nawapenda na kwa sababu najua wananipenda na wazidi kuniombea kwa sababu muziki ni vita, kuna vita kubwa sana muziki. Kwenye huu muziki mpaka hapa sasa hivi nilivyo na mnavyoniona naongea, namshukuru Mungu pia na nyinyi zidisheni sana maombi ili tukutaneni uzeeni kwenye miaka 60 tufike kwa 70. Nizidi kuwapa burudani mimi pamoja na Makomando na Fred Wine.